Sisi kama bunge tuliambiwa kwamba mwongozo haupo kwa sababu ndio ilikuwa hoja ya CAG. Alieleza kwamba alipowauliza walisema mwongozo ulikuwa haupo, na ndio maana akaiweka kama hoja, akaileta kwenye kamati ya bunge, na sisi tulimuita DPP tukamhoji kwamba mwongozo upo, akasema bado ndio tunaukamilisha, tunaendelea kuutayarisha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, mpaka hadi leo, sisi tulikuwa tumeambiwa kwamba mwongozo bado haujakamilika. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba bunge limekutana mwezi Novemba. Mwezi Novemba tunaripoti yale ambayo tumehojiana na wahusika. Kwa hiyo tulipohojiana mwongozo walikuwa hawana, na ndio maana hawakuweza kuwasilisha kwenye kamati. Wangekuwa nao wangeuwakilisha kwenye kamati yetu na sisi tungeuona.
Tumewawekea utaratibu sasa wapelelezi. Mpelelezi akipata jalada, akipata taarifa za uhalifu, mathalan wa ubadhilifu wa mali za umma, badala ya kuchunguza tu lile kosa la ubadhilifu la wizi na akaishia hapo, tunamtaka sasa aende zaidi akatafute faida zote alizozipata huyu mtuhumiwa kutokana na ule wizi. Kuna mali anazo, amezipateje, ziko wapi? Kwanza mwendesha mashtaka akipata jalada hili naye kuna vitu anapaswa kuvifanya. Kwa mwongozo nao umemwekea utaratibu mwendesha mashtaka pale ambapo kuna mali afanyeje? Sasa kwa mfano kesi inaendelea, hatuwezi kutaifisha hiyo mali kwa sababu mpaka kesi ifike mwisho, lakini ni mali ambazo zinaharibika, kwa mfano sukari na mali zingine ambazo zinaharibika. Afanyeje mwendesha mashtaka kakati kesi bado inaendelea? Kwa tumemwekea utaratibu, aombe interim orders za mahakama, pengine labda hizo mali ziuzwe, mapato yale yatunzwe mpaka kesi itakapofika mwisho. Na kesi ikifika mwisho sasa, kwa utaratibu wa kimahakama umefika mwisho, hizi mali zinatakiwa zikabidhiwe haraka sana kwa Katibu Mkuu Wizara ya Fedha. Kwa tumetoa mwongozo huu, na huu mwongozo sasa umeanza kufanya kazi toka Mei.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.